Yesu aliwaponya, mmoja ndiye alirudi kusema asante. Huyo mmoja ni Philip Salau Mpaayei. Mimi najua kwamba nitaenda mapumziko kidogo, lakini baadaye Mungu anajua kile tunatafuta. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kajiado, tukiweka Mungu mbele, haki ya Mungu hawezi tuaibisha. Tukiweka Mungu mbele, atatuchagulia kiongozi ambaye ni Ole Lenku. Biblia inasema wengine hujidai kwa mafarasi na silaha, lakini sisi ambaye ni wa Mungu tunajivuna na jina la Yesu Kristo. Na wacha niwaambie, unajua hata hii kazi nikikosa mimi naweza kuwa pastor ama namna gani? Alafu bibi yangu anaokota sadaka. Kwani kwa maneno mengine, si familia ambaye ni watu wa mcha Mungu ama namna gani? Na nyinyi mkiangalia ama namna gani, si mnaweza kuwa washirika na tutengeneze kanisa hapa, alafu Ole Lenku akuje, si namna hiyo? Kwanza ule pastor ameomba hapa, haki ya Mungu, mpaka nasikia uchungu kwa roho ikifunga macho, akisema wale Wahudi walikudanganya. Najua gavana, haki ya Mungu, na ujue mimi nasemaga ukweli, Jumapili nitaenda kwa kanisa hiyo jamaa na nikuombee kura gavana leo. Si mtanisindikiza hapo, Waisha tutaenda na wewe ama namna gani? Si mtakuja?
Hapo lazima tukuje.
Basi yangu ya pili, kazi ya seneta, asanti Seneta Pareno amesema jukumu kubwa langu lilikuwa kuleta pesa kwa gavana Lenku, na nilipoingia pale, kwa sababu vile Pareno amesema kulikuwa maseneta watatu, lakini mimi ndio leader of delegation. Mimi ndio nasimama kwa niaba ya county kwa sababu mimi ndio nimechaguliwa, wale wengine nominated. Nilipoingia pale, ile pesa ilikuwa inaletwa na Mositet ilikuwa bilioni 4. Mimi nimeletea huyu Lenku karibu bilioni 8 ya kufanya kazi, na ndio maana anafanya kazi, anabadilisha Kajiado. Unajua wengi wamejaribu kutupiganisha mimi na Lenku. Hata nilipokuwa pande ile ingine hatujawahi tukanana na Lenku. Nilimheshimu na namheshimu. Na ndio maana nimesema mbele ya siku ya leo nitawaita mkuwe mashahidi wangu kwamba nyinyi na Mungu tutaweka mikakati leo kwamba gavana ni Joseph Jama Ole Lenku. Na unajua mimi ndio naitwa Simba wa Kajiado. Si babaikaji, si ndio? Kama tukiingia kwa kanisa tunaingia. Tukiingia kwa hiyo mambo mengine tunaingia. Ama namna gani? Unajua Biblia inasema wanafiki na waongo na wa sijui nini hawataingia mbinguni. Mimi si mnafiki, mimi nasema ukweli. Ama namna gani? Na ukitaka kujua mimi nasema ukweli, uliza bibi yangu. Nilimwambia huyu mke wangu kabla nimuoe, nakumbuka ilikuwa Jumaa, nikamwambia nimekupatia siku 2, uende ufikirie, Jumatatu unipe jibu kama unataka nikuoe ama nisonge mbele. Haki ya Mungu ndio huyu, muulize. Kwa maana hii mambo hakuna kufichana, si ndio? Na ndio nimesema Lenku alipokuja kunitafuta na nikamwambia nitasimama na wewe, nikamwambia nipe siku na mimi nifikirie, na niita watu wangu, na sisi nimewaita. Si mmekubaliana mimi twende kwa Lenku? Mmesimama mmesema tufuate Lenku. Hebu nionyeshe mkono kama mmesema ni Lenku. Ati jana kulikuwa na watu walileta baridi, ati watakuja kusema hii mkutano, ati Lenku akiongea ati waseme kato. Tuwaambie washindwe. Sio ni wasimu. Wakwende huko. Sisi si waoga na sisi hatuwezi laliwa. Sisi tutalaliana. Tutalalia watu. Tutapinya watu. Si namna hiyo?
Sitaki kuongea zaidi ya hapo. Ama niongee tena? Vijana oye! Vijana oye! Haki ya Mungu msiniangushe kwa huyu jamaa. Msiniangushe haki ya Mungu. Mtaniangusha?
Lenku, Lenku, Lenku ndani ya serikali. Tano tena.
Mmesema Lenku tano tena.
Tano tena.
Hebu nione kwa mkono vijana. Bwana Lenku, Mheshimiwa Lenku, imesemekana ni wewe tano tena. Lenku ya mwisho Bwana Lenku.